Taarifa nzuri huwa zinatokea hapa hapa Data Sports, na taarifa nzuri huwa zinapewa nguvu kubwa mno. Na Tan Nice, mabingwa hawa kutengeneza pool table nzuri bora na bomba za kisasa, wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Piga simu nambari ambazo Pako Mnyama anazipitisha hapo chini na ufike kiwandani ujichagulie bidhaa bora kulingana na pesa ambayo uko nayo. Sasa njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Iko taarifa ambayo tuliipiga hapa hapa Data Sports juu ya mwalimu Jose Ruiz.
Luisi.
Umeelewa vizuri kuhusishwa na klabu ya Yanga pamoja na Al Ahly, bila kusahau timu kadha wa kadha zikitokea Saudi Arabia. Lakini taarifa hizi bwana, leo tunakwenda pia kukupa exclusive ambayo inamhusu mwalimu huyo Ruiz. Bila kusahau pia taarifa za Ibenge na Yanga, mambo yanaendeleaje utasikia hapa. Rhulani Mokwena ni miongoni mwa watu ambao pia wanatajwa upya ndani ya kikosi cha Yanga, na yeye utakwenda kumsikia kwa namna gani Young Africans wanamhitaji, ama taarifa hizi pia ni za kupuuzwa. Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Mimi pamoja na Florence Renatus tuko tayari. Je, wewe uko tayari? Twende pamoja. Mambo vipi?
Yuko tayari. Yaani mpaka amefungua hivi kipindi kutazama, maana yake yuko tayari.
Yuko tayari.
Niambie.
Mambo vipi?
Mungu mwema.
Yeah.
Unatafuta cha kuongea umeshakosa au umeshakipata?
Hamna.
Tafuta cha kunisemea kidogo leo nimebadilika badilika. Sasa unaona unatafuta cha kuzungumza.
Hakuna, mimi nimesema tu sina nyama leo umependeza.
Sina?
Sina nyama umependeza.
Ila leo tayari umeshapata. Mimi nilikuwa nasubiri tu hicho.
Nyama una lakini umependeza.
Hamna shida. Wanasema umaskini nani, umaridadi ufiche umaskini.
Bana, sina nyama, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana Florence Renatus, tuzungumze kidogo kuhusiana na taarifa za makocha.
Kwa jina limebadilika kabisa. Niambie Nicholas John, okay?
Young Africans wako mbioni kuachana na kocha wao, kocha ambaye ukimtazama vizuri unaona hana kasoro yoyote, maskini ya Mungu baba wa watu. Amefanya kazi kubwa kweli kweli, yani amefanya kazi nzito mno hasa kwenye ligi kuu. Unajua mzee hajapoteza mchezo wote ujue,
Hajapoteza ndio nafahamu.
lakini mwishoni mwa msimu huu wanampa thank you. Sasa inanitisha kidogo.
Kwanza kabla hatujaendelea, achana na masuala ya kocha, sometimes tusiwe serious sana na maisha, yanatia stress tu. Unakumbuka kuna kitu nilikwambia nitakuja nikusimulie.
Ulizungumza na nani?
Na watazamaji wa Data Sports.
Na yes.
Nikamwambia nitakuja nikusimulie. Hichi cha msingi sana.
Yeah.
Nilisimuliwa. Wale ambao wanapenda story sasa hapo ongeze sauti kidogo. Mambo ya Simba na Yanga haya, si unaelewa?
Yeah.
Zamani kidogo watoto 2000 wanaoangalia hawezi kuelewa hivi vitu.
Hawawezi kuelewa.
Sisi tunajaribu sana kukaa na malegend tupe ile zamani.
Tuchimbe madini.
Sasa sababu ni dabi ya Kariakoo, tumsimulie mtazamaji. Zamani hizi Simba na Yanga, sawa, walikuwa wanasubiri, yani walikuwa walipi mishahara kama hivi ambavyo unaona wachezaji wanalipwa mishahara.
Yes.
Si unaelewa?
Yeah. Yes.
Yani mshahara ulikuwa unatokana na mapato ambayo mtayapata uwanjani.
Mtakayopata uwanjani.
Sasa bwana, hii swali alinipa Jembe Ulaya. Bakari Malima, legend wa kikosi cha Arsenal, cha Young Africans.
Yes.
Sawa? Sasa Bakari akawa ananisimulia akaniambia ilikuwa unaona mfano mechi za zamani Yanga akienda kucheza, mfano sasa hivi Yanga akicheza na Tanzania Prisons, maana yake yenyewe wachezaji wa Yanga kulipwa ni vile viingilio vya mchezo ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes. Yes, vinapatikana. Yes.
Sasa hii mechi ya namna hii ilikuwa hii haipati watu wengi sana. Sawa? Lakini kinachopatikana ndio hicho hicho, unanielewa?
Yeah.
Sasa kipindi hicho masuala ya, unaelewa?
Yes.
Yeah, masuala ya ndumba, wataalamu wanaitwa wataalamu wa kienyeji, wakawa wana asilimia zao.
Ya ndumba. Yeah.
Yaani hawa walikuwa wana asilimia zao kwenye vilabu.
Sababu ilikuwa inaonekana wao ndio wanaisaidia timu.
Sasa ilikuwa ikifika kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mtaalamu fundi kabisa yule wa Manyanga, yeye ana asilimia 60.
Ndio. Yeah. Alafu timu inabaki na asilimia 40.
Ina asilimia 40. Sina nielewa vizuri Cisco.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu dabi ya Kariakoo inachukua mashabiki wengi, Simba pamoja na Yanga.
Na Yanga.
Sasa wachezaji wa Yanga bwana, wakaonaga hapana. Si unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Miaka ya zamani wakaona no. Wakamfuata mwenyekiti wa klabu, ni marehemu kwa sasa hivi, nimelisahau jina, alinisimulia Bakari Malima. Akamwambia mzee, sisi tunavyoona hii jambo hapana. Hawa wataalamu mnawapa hela nyingi sana. Si unanielewa eh? Sisi tunapata kidogo. Sasa mbele Yanga alikuwa na mechi tatu.
Ndio.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri.
Kwenye hizo mechi tatu alikuwepo mnyama kwenye hiyo mechi ya, yani mechi ya pili ni mnyama. Sawa eh? Mwenyekiti akamwambia sasa wachezaji mnataka kufanya nini? Akamwambia bwana, sisi hawa wataalamu watoe. Sisi tutakipiga hivyo hivyo.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Sisi tutakiamsha hivyo hivyo, mnyama anakufa.
Yes.
Unaelewa?
Ndio.
Ndicho Yanga ina situation nzuri sana ya kiuchumi. Sawa. Mwenyekiti akasema sawa, hamna shida. Ila mkifungwa wananchi mnawajua. Bakari Malima ananiambia siku hizi mashabiki wa hizi timu wamepoa sana. Mashabiki wa Yanga walikuwa ukifungwa wanakufuata nyumbani kwako, watakupiga, watakupiga.
Yeah. Na kama wakigundua ndio chanzo. Yeah, umeumia.
Watakupiga mno. Sasa mwenyekiti akamwambia nyinyi mashabiki wenu mnawajua, kama mtaki hao wataalamu hamna shida, sisi tunawaweka pembeni. Lakini wachezaji wakasema tutafute plani. Sasa hii ikawa ni kuelekea game dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Sawa eh?
Yeah.
Tutafute plani mwenyekiti.
Yes.
Simba wanaamini sisi tutatumia vitu vyetu. Vitu vya hivi. Sio, unanielewa vizuri? Wakatengeneza plani. Wakatafuta magari kama matano hivi Yanga. Wakashirikiana na wazee wa kile kikosi. Magari ya sasa hivi tuzungumzie kama hizi V8. Unajua V8 zikiwa zinatembea zimeongozana, unapata mashaka sana, kuna nini hapa? Sasa yale magari matano wakatafuta wazee, wazee kabisa wale. Wakapiga kanzu kuanzia juu mpaka chini, kanzu nyeupe na kibagalashia cheupe.
Mpaka chini.
Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Dabi ya Simba na Yanga game saa 10, maana yake warm up saa 9 watu wanaingia kwenye warm up. Kabla ya warm up wale wazee wakaingia na gari mpaka uwanjani, alafu wakaanza kuzunguka uwanja. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Simba kuona hivyo akakimbia warm up.
Ndio.
Wale wazee walikuwa wanaishi yoyote Cisco. Yaani wakaingia wakazunguka ule uwanja wote, alafu kisha wakatoka. Baadaye wachezaji wa Yanga ndo wakaenda sasa kufanya mazoezi.
Kaingia kufanya warm up.
Simba akasema hamna, siingizi timu yangu. Wakamwambia Simba utacheza tu hii mechi, utake usitake.
Unacheza.
Kwa Simba kufanya warm up.
Ndio. Akufanya warm up.
Baadaye mnyama kabembelezwa kaingia kama chuma tatu.
Mechi imeisha.
Mechi imeisha, mnyama kapigwa tatu, hata hamna uchawi wote umefanyaje?
Uliofanyika.
Umefanyika.
Mastori ya kutoka kwa Bakari Malima, Game Ulaya.
Bakari Malima, Game Ulaya. Nikasema bwana itakuja ni msimulie mtazamaji wa Data Sports.
Yes. Bana, hayo ni mastori ya kutoka pia kwa marijendi wa soka hapa nchini Tanzania, na sisi tunapenda pia kuanza kwa hayo mastori kwa sababu marijendi pia wanatuamini na wanaona Data Sports watazamaji wake wanapaswa pia kujua story kadha wa kadha ambazo zimepata pia kujitokeza kwenye viunga mbalimbali vya michezo na burudani. Hivyo pindi tunaponyaka story kwenye kipindi kama hivi tunaanza nayo, alafu baadaye tunakuja tunatisha ile mbaya. Mimi naitwa Cisco, tuendelee sasa pale ambako tumeishia. Kubwa zaidi ni makocha ambao wanatajwa kweli kweli, lakini kocha Jose Luis alishawahi kupigwa hapa hapa Data Sports na tulikujuza vizuri namna ambavyo trend yake na Yanga iko vipi, lakini ziko timu ambazo zinamtaka. Taarifa zikufikia kwamba Al Ahly huenda wakakata matumaini ya klabu ya Yanga kunolewa na kocha huyo ambaye walikuwa wanamtamani kweli kweli awe mwananchi kwa msimu wa mwaka 2026 25 26.
25 26. Yeah. Na jambo zuri kwa mtazamaji wa Data Sports, nafikiri hatojutia kuendelea kutufuatilia.
Yes.
Sababu kitu cha kwanza tulichokisema kwake kwa mujibu wa taarifa ambayo sisi tulioletewa kwenye dawati. Unajua na sisi tunapambana sana kuzipata hizi taarifa.
Kupata hizi taarifa very sure.
Na mtu ambaye anatupa huwezi ukaja ukamtaja hapa. Kwambia bwana ni 1 2 3.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachoendelea ni hiki. Ndio maana nikakwambia kwenye swala la Luis Jose Riveiro, weka tunasema ni tuna bodi. Sawa, bodi kabisa pale kwamba ni mazungumzo kwa sasa ndio ambayo yanaendelea.
Yanaendelea.
Kwenye swala la kuzungumza Cisco, tunaweza tukaelewana ya au tukashindwa kufanyaje?
Sawa. Lolote linaweza likatokea, tukakubaliana ama tusikubaliane. Yes.
Tukashindwa kuelewana. Kwa hiyo hapo hapo tukamwambia, nakumbuka vizuri tulimwambia kwamba Al Ahly ni moja ya klabu baada ya kuachana na Kola, ni moja ya klabu pia ambayo inamhitaji huyu kocha.
Zinavyohitaji.
Lakini pia tukamwambia Saudi Arabia nao pia, timu za Saudi Arabia ni moja ya timu ambazo pia zinamhitaji huyu kocha.
Yes, Jose Luis.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulipoweza kufikia trending ambayo tumeweza kuiona na taarifa ya mwisho ambayo tumeweza kuipokea kuhusiana na kocha huyu, ofa ya Al Ahly ndio imekuwa kubwa zaidi kwake kuliko ambayo Young Africans wameweza kuiweka kwake.
Yeah.
Kwa hiyo aliyetupa taarifa akatuambia kwa sasa hivi tulipoweza kufikia dili hili ni asilimia chache sana za Luis Riveiro kuja katika mitaa ya Twiga na Jangwani.
Kuiweka kwa sawa. Ya Twiga na Jangwani.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana muexpect kumuona anaweza akaenda Al Ahly, lakini kwa Young Africans ni matumaini machache sana kwa sababu ya ofa ambayo Al Ahly wameweza kuiweka kwa kocha huyo.
Yes. Madogo mno. Yes.
Lakini hapo hapo Cisco, taarifa nyingine ya Ibenge. Hili nalo watu hili
Yes, taarifa Ibenge nayo imezua maswali mengi kweli kweli Young Africans baada ya kufikiri ya kwamba Ibenge anaweza kuwa ni sehemu ya kikosi chao. Walianza mazungumzo, lakini taarifa nyingi ambazo zinaendelea kwa sasa, lakini dili hilo unaweza kusema kwamba limekufa rasmi.
Oh yes.
Wana Data Sports huenda baadhi yao wanafahamu kwamba Ibenge na Yanga wanazungumza, lakini ni vyema pia kuwaambia kile ambacho sisi tumekipata ya kwamba lili hilo Yanga na mwalimu Ibenge huenda
Sio huenda. Yaani kwa sasa hivi inaweza likatokea.
limekufa. Lolote linaweza likatokea. Unashangaa watu wawili watatu kwenye wenye maamuzi wanaamka bwana, kwa sababu stories zinazotajwa ni kwa sababu ya upande B. Yaani Simba na Ibenge wana mahusiano mazuri. Sasa wanayanga wanafikiri kwamba Ibenge hatoweza kufanya kazi vizuri kwa sababu na majirani zao ama wapinzani wao wanazungumza lugha moja, kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia hata kuchoma kibanda.
Sawa.
Na wengine wamefika mbali kwa kusema Wakongomani wanajulikana, Mkongo kwenye pesa ni mtu mmoja hatari kweli kweli. Baba Mkongomani kwenye pesa.
Yeah, story ya Florent Ibenge kidogo mimi mwenyewe ilinishock.
Yes.
Unajua hivi vilabu vyetu Cisco vinapokuwa vinakwenda kutafuta kocha, mfano kocha, huwa hawaendi moja kwa moja, bwana tunamtaka kocha fulani, hapana. Yaani ni wale wataalamu ambao wanakaa chini na kuangalia, kwa maana ya scout ambao wanakuwa nao Young Africans, wanaangalia katika jidwali lake kwamba jamani, yule scout analeta majina Hersi, mimi nimependekeza huyu, nimependekeza huyu, nimependekeza huyu, nimependekeza huyu.
Yes. Ndio. Yeah.
Anatoa CV za makocha wote, si unanielewa vizuri? Na baada ya hapo sasa ni mabosi wa timu kuangalia huyu au huyu anaweza akatufaa, huyu au huyu anaweza akatufaa, si unanielewa vizuri Cisco?
Yeah.
Kwa hiyo kwa Ibenge honestly hatukupewa hii taarifa mwanzoni na tumekuja kuipokea na ni jana sijui ndo tumepewa hii taarifa, tunasogezewa kwamba Ibenge naye pia ni moja ya makocha ambao walikuwa wanahitajika katika kikosi cha Young Africans. Ndio maana mwanzoni hatukumwambia mtazamaji kwamba Ibenge anahitajika, pengine ni exclusive kwake, hakuwa analijua hili, lakini zilikuwepo story before hata Yanga hawajampata Miguel Gamondi.
Ndio. Yeah. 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 Jose Luis, hata kufikiria kuzungumza na Jose Luis.
Yes, lakini ndio hivyo kwa Ibenge. Lakini kwa Ibenge kufikia jana tukaambiwa huyu probability ya kuja Young Africans ni big no, kwa sababu kama unavyojua Yanga na Simba ni watu ambao hawezi kukaa njia moja.
Yes.
Yani ukishakuwa na mahusiano mazuri sana na mpinzani mmoja, huyu mwingine hawezi kukuelewa kabisa. Kwa hiyo kumekuwa na mahusiano mazuri sana kati ya Ibenge pamoja na kikosi cha Simba.
Yeah. Kati ya Simba na Ibenge.
Kafikia hadi hatua tukapewa taarifa ya kwamba mechi ambazo Young Africans alikuwa anapoteza hapa dhidi ya Al Hilal, alikuwa anapewa mambo mengi sana kutoka Yes, walikuwa wanampa mambo mengi sana Ibenge.
Yeah. Yeah, Al Hilal Omdurman. Yeah, yani Simba walikuwa wanampa mambo mengi Ibenge.
Na nakumbuka vizuri game ya Yanga msimu huu 2024-25 CAF Champions League anacheza na Al Hilal hapa, afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe. Ile siku nimeenda kwenye press conference pale, alizungumza kabisa akasema ya kwamba kuna watu tayari wameshaanza kuzoeana na mpinzani wao. Sawa, na baadaye nilipokuja kufuatilia vizuri tukaambiwa kwamba ni kweli jamaa huwa ana tabia kwenda kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa wapinzani wao ambao ni Simba, ya Simba Sports Club.
Kwa wapinzani ambao ni Simba, yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Young Africans viongozi wao ni jina ambalo wameshalikata na sidhani kama itatokea kwa Yanga kuweza kumchukua.
Yeah.
Ikitokea tusije tukashikwa mashati hapa.
Na ndio maana nimesema lolote linaweza likatokea.
Yes. Ikitokea kama Ibenge ataenda kwenye kikosi cha Young Africa. Ikitokea ni wenye nguvu.
Labda wale mwenye nguvu. Sababu unaweza ukakuta GSM labda anasema oya, hebu locheni ya mambo, tutambadilisha, mleteni huyu kocha.
Yes. Wameamua, yes, wameamua kufunika hayo ambayo tumetoka kumuelezea na kumchukua.
Yes.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa Rulani Mokwena. Sio mara ya kwanza kwa Young Africans.
Na sorry, kabla hujamgusa Rulani Mokwena kwa sababu ndio story ya mwisho hapa kwetu, hapo kwa Ibenge. Ibenge amehusishwa pia na vitu vingi. Kwa nini Yanga wamkatae? Miongoni mwa wajumbe ambao walipinga jina lake walikuja na sababu pia za kualikwa kwenye matukio muhimu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa. Ya.
Unanipata vizuri eh?
Nakuelewa Cisco.
Ikumbukwe Ibenge amealikwa pia kwenye siku ya Simba ile,
Simba, tunasema mkutano mkuu wa Simba ya.
mkutano mkuu wa Simba walialika watu wengi, lakini miongoni mwa hao Ibenge alialikwa.
Yes.
Sasa jifikiri alikuwa ni kocha wa timu.
Lakini pia aliwahi kucheza mechi ya kirafiki na wao. Tena nakumbuka Juma Mgunda, ya kama sijakosea Juma Mgunda ndo alikuwa kocha wa Simba kipindi hicho.
Yes, wana ukaribu. Yes.
Kwa hiyo mahusiano kama hayo ndo mahusiano ambayo Young Africans wamechunguza.
Hawayataki.
Lakini kubwa zaidi sisi kwa ambalo limemtoa Ibenge ni ile ya kuwepo kwa ushirikiano wake baina ya Simba wakati ambao Young Africans wanaenda.
Young Africans wanacheza na wao.
Kwa hiyo mimi tulivyopewa ile taarifa Ndio nikakumbuka na alicho kuzungumza Ali Shabani Kamwe, nikafanyaga na uchunguzi kidogo, ndio tukagundua basi kumbe ni kweli huyu jamaa tofauti na kwamba alikuwa anawafunga Yanga sana, alikuwa anawasumbua Yanga hapa hata kule, lakini ilikuwa ni kutokana na baadhi ya vitu alikuwa anakuwa offered na wapinzani.
Na wapinzani
Kuna baadhi ya mbinu kidogo walikuwa wanamuibia kuhusu nini, kuhusu Young Africans na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya.
wanampatia, yes.
Unajua kila timu huwa ina utamaduni wake wa kwenda kucheza mpira Sisco.
Yeah.
Yaani timu yoyote duniani ina utamaduni wake. Unaona sisi ukija kwenye soka letu la Tanzania tuna utamaduni wetu.
Okay.
Pengine mpaka leo Waarabu hawajajua password za kumfunga Simba kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Yeah.
Mpaka leo hawajajua password za kumfunga Simba. Mpaka leo unaweza kumuuliza Simba password yako ni ipi ya kuonyesha ubabe sana kwenye mechi zako za nyumbani za kimataifa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo huo utamaduni Sisco ndio ambao naona Al Hilal ya Ibenge waliweza kuunyaka kutoka kwa Yanga.
Kwa Yanga, yes.
Na kwa yale ambayo tuliweza kuelezwa ni kwamba walichukua hizo tactics zote kutoka kwa mpinzani wake ambaye ni jirani yake mkubwa, Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo Yanga wanaamini ya kuwa kwenye ligi wanacheza wao na vilabu vingine, lakini mkubwa anayewasumbua miaka nenda rudi ni Simba Sports Club.
Yeah.
Yaani ligi yetu haiwezi ikaenda pasipo Simba, ligi yetu haiwezi ikaenda pasipo Young Africans.
Yeah. Yanga.
Ndio maana kale kamjadala ka Yanga kushushwa daraja, yaani hapo labda mpaka sisi mimi na wewe sisi tunaweza tukafukiwa kwenye hii ardhi, hatutokuja kukasikia
Na watu wanajiuliza wadhamini hawa watakuja kuidhamini timu gani zenye mvuto na mashabiki wengi. Wadhamini hawaji kwa ajili ya Kagera Sugar wala Mtibwa Sugar, yaani zile zinakuwa ni extra, lakini malengo yao au macho yao makubwa ni kuitazama Young Africans pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiko ndicho ambacho kinawaleta pia wadhamini wengi na wafadhili wengi kwenye ligi yetu.
kwenye ligi yetu.
Yes, na hata ubora ambao tunazungumza pia unaletwa na hizo timu kubwa mbili ambayo Young Africans na Simba.
Yaani kwa shabiki ambaye anajua mpira hawezi kukwambia, shabiki wa Simba mfano hawezi kukwambia eti mshushe daraja la Yanga, hawezi.
Yeah. Simba haiwezi kuwa bora bila Yanga.
Na Yanga
Sababu mpinzani wa Simba ni Yanga. Yanga haiwezi kuwa bora bila Simba. Mpinzani wa Yanga ni Simba.
Ndio maana hata kwenye press conference zao huwezi kukuta eti Ahmed Ally amezungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho hajawataja majirani. Ngumu. Si juzi tu hapa alikuwa na press conference kuelekea game yao dhidi ya RS Berkane kule Morocco.
Yeah.
Amewazungumza akasema finali yao ilikuwa mbaya. Finali yao ilikuwa mbaya.
Yes.
Jana Ally Kamwe akaenda kuzungumza baada ya game ya Yanga dhidi ya Namungo, akasema ya kwamba mchezaji bora kama Max unampata kwenye game za Yanga, sio mchezaji bora ambaye hajagusa mpira ndo
Anakuwa mchezaji bora.
kwamba Yanga inashinda pasipo penalti, sio bila kadi, game inaisha bila.
Yeah.
So ndio hivyo kwamba huwezi ukacheza kwenye ligi ya Tanzania bila kumtaja Yanga pamoja na Simba. Yaani Simba hawezi kukamilika bila Yanga.
Bila Yanga, na Yanga pia hawezi kukamilika bila Simba.
Na Yanga hawezi kukamilika bila Simba. Ndio maana
Tuweke nukta hapo, Florence Lenatus, tutamatisha ama tumalizie kwa kuangalia pia story nyingine, japokuwa kuna ka story kingine pia kamejificha kwenye story nyingine.
Yeah.
Of course sasa hivi Young Africans nguvu kubwa inavyoelezwa ni kwamba kwa Rulani Mokwena, lakini pia kuna kivuli nyuma yake.
Mokwena ya.
Inasemekana kwamba hata Nasreddine Nabi.
Yeah, tena umenikumbusha story. Nabi last time nimetoka kusikiliza mazungumzo yake. Ile press aliyofanya Nabi baada ya kuchukua ubingwa wa Nedbank kule nchini Afrika Kusini, kwa maana ya FA nchini Afrika Kusini.
Yeah. Yeah.
Unajua nani Kaizer Chiefs wamekaa muda mrefu sana bila kombe.
Yes.
Nabi ndo ameenda kuwapa kombe wakiwa na Cedric Kaze.
Ambapo kile kikombe. Yeah.
Ameeleza kuwa ataondoka klabuni pale.
Na sio kuondoka tu, anaondoka na benchi lake lote la ufundi.
Ya benchi lake lote la ufundi. Lakini pia Luis Jose Riveiro ambaye ni kocha wa Orlando Pirates aliyofungwa na Nabi kwenye ile Soweto Derby, naye pia anaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans yani hiyo story umeshaniambia na mimi naendelea kuifuatilia, lakini pia tumdokezee mtazamaji wa Data Sports.
Yeah.
Unajua kuna watu wanapenda vitu kama hivi kusikia tu.
Yes.
Tumdokezee.
Naye ni matetesi, na ndio maana watu tunavyoyapiga pia tunapiga kwa akili nyingi, kwa sababu tetesi bwana ni vitu ambavyo vipo, lakini sasa kutimia ama kuto kutimia ni makubaliano ya watu.
Unaelewa? Ya tu.
Mfano sasa hivi tunazungumza Rulani Mokwena ndio anazungumzwa na Young Africans, lakini Young Africans hao wao pia wanatazama uwezekano wa kumpata nani, Nasreddine Nabi, kwamba arejee tena kwa sababu alishafanya nini makubwa. Kwa hiyo huenda plan A ikawa Mokwena, akikosekana Mokwena wamrejeshe Nabi. Umeona hivi vitu vilivyo. Sasa huenda yote yasitimie kwa sababu si mazungumzo. Wakaja kocha mwingine ambaye hata tujamzungumza hapa.
So to me nafikiri kwa Rulani Mokwena inaweza ikawa ni nzuri sana. Tatizo la yule inaweza ikawa kwenye issue za fedha nafikiri. Yaani yule ni kocha mmoja mzuri sana. Anashindwa kufanya kazi kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Labda priorities zake zitofautiane na Young Africans kwa Rulani Mokwena.
Okay.
Kwa Nasreddine Nabi, ile ni very exclusive, unajua umeniambia.
Yeah.
Yaani ikitokea kweli akarudi Young Africans it's okay, sawa eh? Lakini kwa sasa nafikiri Young Africans to me si shauri warudiane na Nabi. Nabi kwa sasa anapaswa kwenda kuendelea kutafuta changamoto nyingine.
Okay. Sehemu nyingine.
Kwa sasa Young Africans wanapaswa kutafuta kocha mwingine mpya ambaye ana CV, atakuja na CV yake nyingine mpya.
Yeah. Yes. Yeah.
Ya, akifika atengeneze timu yake nzuri ambayo yeye anaihitaji, timu ifanye makubwa. Nilishakwambia Cisco, Yanga tunamdai sana kimataifa. Yaani ili Yanga aliweke akilini mwake. Mtu yeyote anayejua football Tanzania.
Hiki ndicho ambacho tunawadai Yanga Afrika kwenye mashindano ya kimataifa.
Yes, yani tunamdai sana mi today hata Yanga akikosa ubingwa wa ligi kuu akafika finali ya CAF Champions League, nitamwambia Yanga umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Ya, yani to me kwa sasa hivi Young Africans Tanzania ameshafanya kila anachohitaji.
Yes.
Inafika swala la kujitambulisha kimataifa, nafikiri huko ndiko ambako tunamdai sana.
Ana deni kubwa la Watanzania.
So ikitokea kwa Luis Jose Riveiro, nafikiri asilimia zimeshakuwa chache kwa Young Africans kuweza kumpata. Waangalie kocha mwingine ambaye atakuja na project nyingine mpya, kwa sababu Yanga, unajua Yanga ni timu ambayo inahitaji kocha ambaye hatotumia muda mrefu kwanza kuwapa matokeo.
Yes. Yeah.
Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri Florence.
Ya, sasa ubaya zaidi ni kwamba kwenye maisha yetu ya soka la Tanzania nilikwambia sisi kwa kuna vitu viwili, developed na developing.
Ndio. Okay. Sawa.
Unanielewa vizuri?
Sawa.
Soka letu la Tanzania lipo kwenye developing kwa maana ya kuendelea, okay? Lakini wenzetu kama Misri, Morocco wale washakuwa developed.
Ndio.
That's why leo wanapata hadi timu yao ya taifa inashiriki michuano ya kombe la dunia duniani, sawa? Wanafanya vizuri pia huko, sawa? Sawa Cisco. So kwa kikosi cha Young Africans, to me anahitajika kocha ambaye akifika ataweka kitu kipya, timu itanufaika nacho, watapata kile wanachokihitaji.
Sawa.
Yanga kwa sasa hivi ni timu ambayo inahitaji tu dereva. Yaani ni gari ambalo linahitaji dereva mzuri, afanye repairment kwenye gari, akiona kuna sehemu ambako anaona sio sahihi, afanye repairment zake sahihi, aweke kile anachokihitaji, awashe gari litembee.
Yeah.
Yaani Yanga ni gari ambayo tayari lina uwezo wa kutembea. Labda tu kuna baadhi ya spares zinakosekana. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah, kuna nyakati labda umeme unakata kwenye gari lakini linatembea, system tu umeme inazingua.
Sio, linatembea vizuri sana. Ili kwa sasa kwa sababu unalihitaji litembee kwa muda mrefu, Young Africans unahitajika kulifanyia baadhi ya vitu vizuri ambavyo vitalipa energy gari lako liweze kutembea kwa muda mrefu.
Yeah. Kwa muda mrefu.
Si unanielewa vizuri?
Kwako, sorry, nani Florence, kwako Rulani Mokwena ni kocha mzuri sana. Kama ikitokea Young Africans wakafanikiwa kumpata ni kocha mzuri, kocha mzuri.
Very good coach. Mzuri sana Young Africans hasa kwenye project ya kimataifa. Ni
Kuna nyakati nimekusikia ulikuwa unazungumza kuhusiana na fedha. Kweli Mokwena analipwa fedha nyingi, lakini yule baba pia miongoni mwa vitu ambavyo amejaliwa uvumilivu.
yes, unajua kwa
Unafahamu pale Wydad akulipwa mshahara, taarifa ambazo zinazungumzwa kutoka Wydad ni miezi 8 alifanya kazi bila kulipwa mshahara.
Sasa na pia mazingira pia ya wenzetu. Unajua kule Morocco wengi sana wameshakwenda kule wakawa hawafanikii kwa kiasi kikubwa sana. Si unanielewa vizuri Cisco?
Yes.
Mazingira ya Waarabu yamekuwa ni changamoto sana kwa sisi watu ambao tuna rangi nyeusi Cisco. So kwa Tanzania soka letu halina pressure hiyo kubwa sana kama ukiweka na soka la wenzetu kule Cisco. Sawa, ni tofauti kabisa na soka letu huku hivi.
Yes, no.
Kwa hiyo kwa Rulani Mokwena, kocha ambaye ukimpa timu ukampa kile anachokihitaji.
Ndio.
Mimi nimekuambia tu changamoto ya Rulani Mokwena kwa Young Africans pengine inaweza kuwa kwenye issue za financial, kwa maana issue za pesa. Anaweza kuwa na demand kiasi kikubwa sana cha nini?
Yeah.
Cha pesa.
Cha pesa.
Ila kwa CV yake hivi Rulani Mokwena kamwambia ichukue Yanga hii hapa hivi. Mbona Yanga inaenda? Ndio maana nakwambia ni Yanga ni gari ambalo lina kila kitu, ila tu lina baadhi ya vitu ambavyo unahitajika kuweza kuviongeza ili gari lako litembee kwa muda mrefu.
Okay. Vidogo vidogo virekebishwe ili mambo yasonge mrefu.
That's all Cisco.
Bana, sawa, ni tetesi hizo kwenye klabu ya Yanga, makocha ambao wanazungumzwa, lakini wale ambao taarifa za kuhusishwa na Yanga kwao zimekuwa ngumu tena kwa sababu ya sababu kadha wa kadha umepata kuyasikia kutoka kwetu mimi pamoja naye Renatus hapa, mwamba kweli kweli huyu.
Umepata kuelewa namna gani ambavyo Young Africans wanapambana kweli kweli kumpata kocha bora na si bora kocha, lakini mchongo huu pia umesimamiwa vizuri kweli kweli na Paco Mnyama amehakikisha kwamba kideo chake kinaendelea kuonekana bora kizuri zaidi na cha kukufanya wewe mtazamaji wetu uendelee kuvutiwa mno. Lakini tusiwasahau pia Bati Quality, kampuni bora hii ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Nunua mabati pia ili upate misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, itosha kusema waila lika maasalam.